Leo tutaombea familia. Familia ina maeneo mengi sana ya kuombea. Familia ina maeneo mengi sana ya kuombea. Familia ina maeneo mengi sana ya kuombea. Na tutaombea maeneo mengi kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa anatuongoza kipindi tunaomba. Kwa hiyo tutaombea maeneo mengi kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa anatuongoza, na sisi tutakuwa tunaomba hivyo hivyo. Roho Mtakatifu atakavyokuwa anatudirect na sisi tutakuwa tunaomba vile vile. Kwa hiyo familia ni eneo la muhimu sana kuliombea. Hakuna eneo ambalo shetani analipiga vita kama familia. Familia ni eneo la muhimu sana kuliombea, kwa maana hakuna eneo ambalo shetani analipiga vita kama familia. Hakuna eneo ambalo shetani analipiga vita. Hakuna eneo shetani ambalo analipiga vita na linamuumiza moyo wake kama familia. Kama familia ni eneo ambalo linamuumiza kichwa. Ni eneo ambalo ni la muhimu kwa Mungu na ni la muhimu kwa shetani pia. Ndio maana ana fight awezavyo kuziwini familia. Na Mungu hivyo hivyo ana fight awezavyo kuziwini familia, na shetani vile vile. Shetani anafahamu ukiharibu familia umeharibu jamii nzima, umeharibu dunia nzima. Na Mungu anafahamu akiwa na impact kwenye familia, maana yake ame impact ukoo mzima, maana yake ame impact jamii nzima, maana yake ame impact dunia nzima. Kwa impact inaanzia kwenye familia. Impact inaanzia kwenye familia. Maana yake kama Mungu atatumia mtu mmoja kwenye familia, mtu huyo anaweza akabadilisha familia nzima, mtu huyo anaweza akabadilisha ukoo mzima, mtu huyo anaweza akabadilisha kijiji kizima, mtu huyo anaweza akabadilisha wilaya nzima, mtu huyo anaweza akabadilisha mkoa mzima, au bara zima, au nchi nzima, au dunia nzima. Mtu mmoja. Kwa Mungu hatafuti kikundi au maelfu ya watu, hapana. Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye yuko tayari. Sio kuelewa hicho kitu. Mungu huwa hatafuti watu wengi wafanye mabadiliko kwenye eneo fulani. Mungu huwa anatafuta mtu mmoja ambaye yuko tayari kutumika. Mungu anakuhitaji wewe tu ambaye uko tayari kubadilisha familia yako, kubadilisha ukoo wako. Mungu anahitaji mtu mmoja tu. Usifikiri lazima muwe wengi ndio muweze kuibadilisha hiyo familia, ili muweze kubadilisha ukoo wako, ili uweze kubadilisha kijiji chako au mji wako. Hapana. Mungu anahitaji mtu mmoja tu ambaye yuko tayari, ambaye yuko tayari kutumika. Kwa hiyo familia ni eneo ambalo la muhimu sana, ambalo Mungu analihitaji kuleta mabadiliko kwenye jamii, kuleta mabadiliko kwenye nchi hii, kuleta mabadiliko duniani. Sio kuelewa hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana unaona shetani anapiga vita kwenye familia hujawahi kuona. Shetani anapiga vita hujawahi kuona. Hataki familia ziwe na amani. Hataki watu katika familia wawe na umoja. Hataki watu katika familia wawe na upendo. Hataki kuona maendeleo katika familia. Tazama hichi kitu. Kwa hiyo nikupe mfano unaweza ukaelewa ninachotaka kukuambia. Angalia familia yenu au familia nyingi ambazo unazifahamu wewe. Alafu tafuta familia ambazo zilizo na umoja, zilizo na upendo, zilizo na mshikamano. Unaweza kukuta kwenye 10,000 usikute au kukuta moja. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Tafuta familia, mdogo anamuinua mkubwa, mkubwa anamuinua mdogo. Wana umoja, wanapendana, wana mshikamano, kila mtu anamjali mwingine. Ni familia chache sana, ni familia chache mno. Ukiangalia ni mpasuko. Kila familia ukitazama ni mpasuko. Kila familia ukitazama ni mpasuko. Kila mtu anajiona ni bora kuliko mwingine. Kwenye familia watu wamejaa viburi hujawahi kuona. Mdogo anajiona yeye ni bora kuliko wakubwa zake, na mkubwa anajiona yeye ni bora kuliko wadogo zake, kuliko wazazi wake.
Sasa kuelewa hicho kitu. Kitazama kwenye familia, viburi vimejaa, hujawahi kuona. Wengine wanaweza kana kiburi kwa sababu labda maybe kazi, kwa sababu labda yeye ana hela kuliko wenzake, kwa anawadharau wenzake, akati hajui kwamba dunia inazunguka namna hii. Leo una hela, kesho huna. Si unaweza kuelewa hicho kitu. Na yule mdogo wako ambaye unamdharau ndio akaja kukusaidia huyo huyo. Yule kaka yako au dada yako ambaye unamdharau ndio akaja kukusaidia huyo huyo. Yule mzazi wako ambaye unamdharau ndio akaja kukusaidia huyo huyo. Kwa kitazama kwenye familia, mtengano, mafarakano, hamna upendo, hamna umoja, hamna mshikamano, kila mtu yuko na lake. Why? Kwa sababu shetani yupo kazini. Anafahamu kabisa akiruhusu familia ziwe na mshikamano, ziwe na amani, kuzimu hapata tosha. Kuzimu itataharuki. Na hawezi kukubali. Na Mungu juhudi yake ni kufight kuokoa familia. Mungu juhudi yake ni kutafuta mtu mmoja kwenye familia atakayosimama kwa ajili ya kuombea mabadiliko katika familia hiyo. Ndio maana kuona Mungu amekuokoa wewe kwenye familia yako, kwenye ukoo wenu, kuleta mabadiliko. Maana kupitia wewe kuna mambo mengi yatatendeka kwenye familia yako. Kupitia wewe kuna mambo mengi ambayo yatatendeka kwenye ukoo wako kupitia wewe. Kupitia wewe. Kupitia wewe. Kwa haijalishi vita gani vinatokea kwenye familia yako au kwenye ndoa yako na kadhalika. Siku zote wa kwanza anayeanza kupasua mwamba anapitia changamoto zaidi kuliko wale ambao watafuata nyuma. Maana anayeanza kuokoka kwenye ukoo atapitia vita kuliko atakao kuja kuokoka baadaye. Aliyeokoka wa kwanza atapitia vita zaidi kuliko atakayeokoka wa nne au wa tano, kwa sababu vita itakuwa imepigwa na yule wa kwanza. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna mama mmoja alikuwa ananiambia habari hii. Ameokoka kama miaka 3 iliyopita kupitia Holy Spirit Connect. And then ndio mtu wa kwanza kuokoka kwenye ukoo wao. And then kila Ijumaa katika ile maombi ya usiku wa maombi tumekuwa tukiomba watu waokoke. Tukawa tunaombea familia kwenye usiku wa maombi ambao tukiomba. Tunaomba Mungu okoa ndugu zetu. Mungu okoa 1 2 3 4. Yule mama ukoo amemkataa. Familia imemkataa, umemtenga kwa sababu ameamua kumtumikia Mungu. Ameamua kumkubali Bwana Yesu. Tofauti na matakwa ya familia. Familia mle ndani zimejaa uganga wa kienyeji, ushirikina na kadhalika. Lakini mama akaamua kujitoa na kumkubali Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tazama vita yule mama aliyopitia baada ya kumpokea Bwana Yesu. Haikuwa vita ndogo. Haikuwa vita ndogo. Lakini yule mama alisimama kwenye zamu yake, kwa sababu nuru imeangaza kwenye familia yao. Nuru ya Kristo Bwana Yesu imeangaza kwenye familia yao. Maana yake kama nuru imeangaza, giza linaondoka automatically. Nuru imeangaza kwenye familia yao. Nuru imeangaza kwenye familia yao. And then yule mama akaendelea kuomba. Yule mama akaendelea kufunga na kuomba. Wanamsema wanamzushia mambo mabaya. Wanamtukana, wanamdhihaki. Wanaona amechanganyikiwa. Wakamtenga kwenye mambo ya familia, hawamshirikishi na kadhalika, kwa sababu ameamua kumpokea Bwana Yesu. Lakini yule mama hakufa moyo. Yule mama hakufa moyo, aliendelea kuomba na kuomba na kuomba. Inafika sherehe wakati mtoto wake anaozesha mtoto, mtoto anaolewa, ndugu wote wanafamilia wote wamegoma kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ameokoka. Jambo likimtokea hakuna hata ndugu mmoja anaenda kusaidia wala kusikiliza. Wakamwambia, kama ukitaka tukusaidie, rudi upande huu, rudi upande huu. Lakini yule mama aliendelea, hakuwalipa mabaya, bali aliwaombea mema. Alikuwa anaomba na kuomba na kuomba na kuomba kwa ajili yao. And then muda sio mrefu, wa pili akaokoka.
Yule alikuwa ni mbishi kuliko wote akampokea Bwana Yesu. Tukashangilia. Yaweza kuwa hata sasa ananisikiliza huyo wa pili. Akampokea Bwana Yesu. And then tazama vita wa kwanza aliyopitia na wa pili tofauti. Japokuwa na yeye walimkataa na kadhalika na nini. Ndani ya muda mfupi tu, toka iko mwaka juzi, ndani ya muda mfupi tu akaokoka mwingine. Sasa hivi kwenye ile familia wameokoka watano. Na kwenye vikao wanaitwa, wanaheshimiwa. Kwa nini? Kwa sababu wamemuona Mungu, wamemuona Mungu kupitia maisha yao. Wamemuona Mungu, wamemuona Mungu kupitia maisha yao. Haijalishi wewe ndio wa kwanza kuokoka kwenye familia yenu na unapitia labda changamoto ya uzao wa tumbo, na labda yaweza kuwa wamekushauri uende kwa mganga wa kienyeji na umekataa. Umesema mimi na Yesu. Na kwambia ngoja tuone na Yesu wako. Ngoja tuone na Yesu wako. Ngoja tuone na Yesu wako. Kila mtu anasubiri, wanasema ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone. Ngoja tuone na Yesu wako. Yaweza kuwa wanasema ngoja tuone na Yesu wako. Yaweza kuwa uchumi wako umevurugika na wanafamilia wenzako ndio wanasimama. Wanasema ngoja tuone, anajifanya naomba sana, ngoja tuone. Na wakati mwingine wanaweza kukufuata hata kwenye ndoto wakakuona. Wanakuonya kwenye ndoto. Wanaweza kukuonya live au wakakuonya kwenye ndoto kwamba huyu mtu anaombaomba 1 2 3 4 5 6 7, na kuonya. Kwa sababu umekuta familia imejaa nguvu za giza hujawahi kuona. Giza hujawahi kuona. Unatazama tu wewe unampokea Bwana Yesu. Umetoka kwenye familia hata mmoja kumaliza tu form 4, ili kumaliza tu form 4 wanaishia njiani. Unaweza kuona ukuta uliosimama hapo, hakuna hata mmoja kwenye familia aliyomaliza form 4. Ukijitahidi kumaliza tu hiyo form 6 ni shida. Ukijitahidi kumaliza hiyo certificate tu ni shida. Inaweza kuwa wewe ndio wa kwanza kuwa na degree kwenye familia. Unaweza ukaimagine vita unaopitia. Na hapo Mungu akakusaidia, wewe ndio ukawa wa kwanza kwenye familia au kwenye ukoo kuwa na degree. Kila kitu utakuwa unasema kwa sababu ana elimu, kwa sababu 1 2 3 4, analinga kwa sababu 1 2 3 4. Wewe ndio labda ndio wa kwanza kupata kazi nzuri, wewe ndio wa kwanza kupata fedha na nini. Utaanza kuona maneno yanaibuka. Lakini haya mambo yote tunaweza tukayasolve magotini kwenye prayer. Ndio maana leo tuko magotini, tumekuja mbele zake, tupo kwenye uwepo wake kusolve mambo haya magotini. Kusolve mambo haya magotini. Kila vizuizi ambavyo vinasababisha kwenye familia yetu, mabinti wanazalia nyumbani. Unaweza kutazama mdogo alizalia nyumbani, mama mkubwa alizalia nyumbani, fulani alizalia nyumbani, fulani alizalia nyumbani, fulani alizalia nyumbani. Na wewe pia hujakaa vizuri ujauzito kabla ndoa. That's not normal. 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 Lazima utazame hiyo chain ya familia yenu, usimame katika maombi, kuomba. Lazima usimame kwenye chain. Usimame kuzuia hiyo chain isiendelee, usimame uombe. Lazima usimame usimame kwenye zamu yako uombe. Unaweza kutazama kwenye familia, unakaa unatazama kwenye familia, unakaa unatazama. Mama mdogo aliolewa, akakaa kwenye ndoa miaka 2, akaachwa. Mama mkubwa aliolewa, hata mwaka ukuisha, akaachwa. Akaenda ndoa nyingine, akaachwa. We pia unaona dalili hiyo hiyo. Simama kwenye zamu yako kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya familia yako, ku break hizo chain zote. Break hizo chain zote. Siwezi kuelewa hicho kitu. Break hizo chain zote. Unaweza kutazama mama yako ameenda chuo first year mjamzito, na umeenda chuo first year mjamzito. Unaweza ikakupa picha kinachoendelea kwa watoto wako, kitakachoendelea kwa watoto wako ni nini. Maana yake lazima tusimame kwa ajili ya familia zetu na kuvunja na kuharibu kila ambacho adui amepandikiza kwenye familia zetu.
Sasa kuelewa hicho kitu. Lazima tusimame na tuombe, tuvunje kila ambavyo adui amepandikiza kwenye familia zetu. Lazima tuvunje, tusimame kwenye zamu zetu tuombe. Lazima tuombe, tusimame tuombe, Mungu awaokoe. Lazima tusimame tuombe, watu wamjue Mungu. Lazima tusimame tuombe, tuvunje kila nguvu za giza za kila aina kwenye familia zetu. Lazima tusimame tuombe. Lazima tusimame tuombe. Kwa hiyo tutaomba prayer point kadhaa katika maombi haya. Tutaomba prayer point kadhaa katika maombi haya ya kuombea familia. Point ya kwanza ambayo tutakayoombea, omba Bwana Yesu aachilie neema katika familia yako ya kumjua yeye zaidi. Kwa point ya kwanza ambayo tutakayoombea, utaomba Bwana Yesu aachilie neema katika familia yako ya kumjua yeye zaidi. Utaomba Bwana Yesu aachilie neema katika familia yako ya kumjua yeye zaidi. Utaomba Bwana Yesu aachilie neema katika familia yako ya kumjua yeye zaidi. Kwa utaombea mume wako au mke wako amjue Mungu zaidi, mchumba wako amjue Mungu zaidi, ombea watoto wako wamjue Mungu zaidi, ombea wazazi wako na ndugu zako wote waombee wakapate kumjua Mungu zaidi. Familia zetu zikimjua Mungu na zikawa zina hofu yake, upendo na amani vitatawala katika familia zetu. Kama tukiomba familia zetu na zikapata neema ya kumjua yeye, zikawa na hofu yake, na zikiwa na hofu yake, maanake upendo na amani vitatawala katika maisha, katika familia zetu vitatawala. Unaweza kukuta amani inakosekana kwa sababu watu wengi hawamjui Mungu kwa familia zetu. Upendo unakosekana na amani inashindwa kutawala kwa sababu watu wengi kwa familia zetu hawana hofu ya Mungu. Lakini kama wana hofu ya Mungu na wanamtafuta Mungu kweli kweli katika roho na kweli, unaweza kuona upendo utatawala tu. Kwa sababu sifa mojawapo ya kuwa na Mungu ni upendo, na Mungu mwenyewe ni pendo. Kwa hiyo ili tuone vitu hivi vinatawala, lazima tuanze kuomba Mungu aokoe watu katika familia zetu. Aokoe watu katika familia zetu wamjue Mungu wa kweli. Ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Tazama hiki kitu. Anasema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Anasema huyu Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, anasema huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Anasema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, kwamba nasi twajua kwamba mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Kwa ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli. Ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli. Kwa hiyo tutaenda kuomba sasa katika pointi hiyo ya kwanza, ili watu wapate kumjua Yesu katika familia zetu. Tutaomba, tutamwambia, Bwana Yesu, ninaomba uachilie neema kwa familia yangu ikujue wewe zaidi. Uwape akili kwamba wakujue wewe uliye wa kweli, yani Mungu wa kweli na uzima wa milele. Amina. Utaomba, utakuwa unaomba namna hiyo. Utakuwa unaomba namna hiyo. Na pointi yetu ya pili sasa katika prayer point ya kuombea familia, utaomba Mungu ambariki kila mmoja katika familia yako. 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 Kwa omba Mungu awabariki katika kila eneo la maisha yao.
Kwa kila eneo la maisha yao tutaliombea, tutaenda kuliombea kila eneo la maisha ya wanafamilia wenzetu, tutaenda kuombea Mungu akapate kuwabariki katika kila eneo la maisha yao. Najua Mungu akiwabariki hata mzigo kwako na kwa wengine utapungua. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Na mfano wewe labda una kazi unapata mshahara milioni 1 mfano, au milioni 2 au 1 milioni au 800,000 na kadhalika, ndio mshahara wako unaopata. And then wadogo zako wawili hawana kazi kabisa, labda hawana kazi kabisa na wamemaliza chuo. Kwa hiyo maana yake wewe itabidi uwasaidie. Kwa unaweza kuona mzigo utakao kuwa umeubeba hautakuwa mzigo mdogo, unakuwa ni mzigo mkubwa. Lakini kama Mungu akiachilia baraka katika maisha yao, maana yake Mungu akawafanikisha, akawapa kazi yaweza kuwa hata ni nzuri kuliko yako, and then hautakuwa na mzigo tena ukuigawa ile 800,000 au milioni 1 kwao, bali unaweza ukashangaa wao ndio wakawa wanakubariki kila siku. Huo ndio umuhimu wa kuombea wengine, kwa sababu unaweza kuwa labda ukaona ni mzigo kwako leo, lakini kesho Mungu akawabariki, na Mungu akawabariki na wakawa ni baraka kwako. Na wakati mwingine wanaweza kuwa ni baraka kwako wakati hata wa changamoto. Wanaweza kuwa ni baraka kwako wakati wa changamoto. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Kwa hiyo ni vyema kuwaombea. Ni vyema kuwaombea Mungu awabariki kwenye kila eneo la maisha yao. Jifunze kuombea wengine. Jifunze kuombea wengine. Unapokuwa unajiombea, ombea wengine. Mungu awabariki. Mungu akiwabariki, Mungu akiwabariki, watakubariki na wewe pia. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Mungu akiwainua na Mungu na wewe utainuka pia. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Watakubariki tu, wala usihofu. Mungu akiwabariki, Mungu akiwabariki, watakubariki tu. Watakubariki tu. Watakubariki tu. Kwa waombee kwa mzigo. Funga na kuomba kwa ajili yao. Omba kwa ajili yao. Wakibarikiwa na wewe umebarikiwa. Si unaweza kuelewa hicho kitu. Wakiokoka watakushukuru. Si unaweza kuelewa hicho kitu. Watakushukuru. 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 Na Mungu atakubariki tu. Atakubariki duniani, atakubariki na mbinguni, atakupa thawabu kwa kazi njema uliyoifanya, kueneza Injili na kuombea wengine wakapate kumjua yeye. Maanake hii kazi ambayo tunafanya tutalipwa mbinguni. Haijalishi umemuokoa binti wako wa kazi, haijalishi umemuokoa mume wako au mke wako, mbinguni utalipwa. Kwa sababu mbingu haijui kwamba ni mke wako, mbingu inajua ni mwanadamu kama mwingine. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Ukifika mbinguni hutaulizwa kuhusu mume wako, utaulizwa ni roho ngapi umezileta kwa Yesu. Maana hata kama umewaleta watoto wako watahesabika. Hata kama umemleta mume wako kwa Yesu atahesabika. Hata kama umemleta binti wako wa kazi kwa Yesu itahesabika na itakuwa ni thawabu kwako. Kwa ni vyema tueneze habari njema za wokovu kwa watu wengine wakapate kumjua Yesu. Na Mungu atatubariki hapa duniani na Mungu atatubariki mbinguni. Kwa tusiache kuongea habari za Yesu kwa wanafamilia zetu. Tuendelee kuongea habari za huyu Yesu. Tuendelee kuombea ili nuru ya Kristo ikapate kuwa halisi kwenye maisha yao. Kwa tutaombea habari za wokovu kwao, lakini hatutaishia kwenye habari za wokovu tu, hata katika maisha yao binafsi, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye kila eneo la maisha yao tutawaombea ili Mungu akawasaidie, ili Mungu akaonekane kwao. Kuna wakati mwingine wanaweza wasijue hata source ya baraka zao ni nini, lakini Mungu anafahamu source ya baraka zao ni wewe kupiga magoti kuwaombea. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Ni wewe kupiga magoti kuwaombea. Siku moja rafiki yangu mmoja ni mchungaji kanisa mahali fulani mkoani, mkoa wa Mara huko. And then yule mchungaji Mungu anamtumia sana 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 kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, rafiki yangu sana. Mungu anamtumia sana kwa viwango visivyokuwa vya kawaida yule mtumishi wa Mungu. And then akawa anafikiri vile vitu vinatokea kwa sababu ya maombi yake na nini na kadhalika. And then kwa hakujua kwamba kuna watu ambao wamesacrifice muda wao na maisha yao kwa ajili ya kuombea kazi ya Mungu kwenye hiyo huduma. Siku moja ile mtumishi akawa anaomba, mambo fulani hayakwenda vizuri, akawa anaomba. Kipindi anaomba akaona kama maono. Alipoona kama maono, and then akamwona bibi mmoja ambaye yule bibi anasali kwenye lile kanisa. Yule bibi anasali kwenye lile kanisa. Na huyu bibi toka alivyo staff kazi na kadhalika, siku zote, kila siku jioni saa 4 usiku anakesha kanisani mpaka asubuhi anaondoka. Kipindi nimeenda huko nilimuona huyu mama. Sijai kukutana na mama kama wa namna hiyo sehemu nyingine, yaweza kuwa wapo, lakini ndio mara ya kwanza nikutana na mtu kama huyu ambaye kila siku anashinda kanisani anaomba kila siku usiku. Kila siku usiku, maisha yake yote amesacrifice kwa Yesu. And then sasa mtumishi yuko kwenye maono sasa anaona. Anamuona yule mama anaomba. And then Mungu akamwambia mtumishi wake, umemwacha mtumishi wangu, humjali. Na huyu mama, maombi ya huyu mama ndio yanayofanya hivi vyote unavyoviona hapa na kazi yako kwenda rahisi kwa sababu ya huyu mama, kwa sababu ya huyu mama. Lakini humjali wala humthamini. Maono yakaishia pale. Mtumishi wa Mungu akashtuka. Akasema, ni nini hiki? Kumbuka, kumbe yule mama alikuwa anaumwa, yule bibi alikuwa anaumwa. And then no one alikuwa anamcare. Maisha yake yalikuwa ni maisha tu magumu. No one alikuwa na care. Lakini huyu mama alijitoa kwa Yesu. Na hakuna aliyeona ile kazi yake alivyokuwa anajituma, anafunga na kuomba kwa ajili kuomba ile kazi ya Mungu. Na mchungaji hata appreciate hicho kitu wala hajarecognize hicho kitu na kadhalika. Lakini yule mama aliendelea kufanya na kufanya na kufanya na kufanya. Yaweza kuwa angekuwa ni mtu mwingine, labda angetafuta appreciation kutoka kwa mchungaji. Mchungaji, tazama hiki kitu ninachokifanya. Tazama ninavyojitoa kila siku kwa ajili ya kuombea. Siombei maisha yangu tu, bali na kuombea wewe na kazi yako. Naombea ufalme wa Mungu watu waokoke. Naombea watu wafunguliwe. Naombea watu wapone. Nimejitoa. Hakuna ambaye alikuwa ameona hicho kitu. Wala mchungaji wala kurecognize. Unakuta hata watu wakiwa wanamtegemeza mchungaji kanisani, wanategemeza watumishi wa Mungu kanisani, wanampa mchungaji tu, labda na wazee wa kanisa na wachungaji wasaidizi, yule mama wanamsahau. So unaweza kuelewa hicho kitu. Yule mama analala njaa lakini hasemi, lakini hakuna anayemkumbuka yule mama. Lakini yule mama hajakata tamaa, anajua Mungu aliye mbinguni anaona. Mungu aliye mbinguni anaona. Ndipo mchungaji akashtuka. Ilikuwa asubuhi. Akaenda kanisani akumkuta yule mama, kwa sababu yule mama alikuwa anaumwa. Akaenda akamtafuta, akamkuta yuko hoi. Akasema, Mungu ameniambia 1 2 3 4, mama yangu naomba unisamehe. Mama, nitakutunza. Yule mtumishi anamtunza yule mama mpaka leo. Na baraka za Mungu zimezidi kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka kwenye maisha ya yule mtumishi na maisha ya yule mama. Mama yangu, baba yangu unanisikiliza, haijalishi unafanya nini kwenye ufalme wa Mungu, haijalishi unafanya nini kwenye familia yako, au unawasaidia kiasi gani, usitake appreciation kutoka kwao. Wewe Mungu aonaye sirini atakujaza. Usitake sifa kutoka kwao, hizo sifa zitakudestroy, unaenda kwenye destruction. Wewe taka tu Mungu afurahi na mbingu ifurahi kwa ajili yako. Usilalamike kwa sababu fulani, mbona nimefanya 1 2 3 4, nimefanya 1 2 3 4, nimefanya 1 2 3 4 na hajashukuru. Usilalamike. Wewe fanya kama unafanya kwa Bwana, usifanye kama unafanya kwa ndugu yako, usifanye kama unafanya kwa fulani, bali ufanye kama unafanya kwa Bwana. Naye Mungu aonaye sirini atakujazi, naye Mungu aonaye sirini atakubariki. Lakini wakati mwingine sisi tunakosea. Tunapokuwa tunatoa, tunataka watu warecognize, watu waone, watu watambue kwamba tumetoa. Ndicho unachoona hata Mafarisayo walichokuwa wanafanya.
Walikuwa wakifika hekaluni, walipokuwa wanaenda kutoa sadaka, walikuwa wanatoa ili waonekane na watu. Lakini yule mama alipoenda, alitoa kile alicho nacho na hakutaka mtu mwingine aone, and then akaweka. Lakini Mungu aonaye sirini aliona. And then Mungu aonaye sirini akasema, huyu mama alichofanya, huyu mama amefanya kikubwa kuliko hao matajiri ambao wametoa maelfu na maelfu ya fedha, lakini mama alichotoa kidogo Mungu ameona. Usitake watu wakurecognize, wako appreciate 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Taka Mungu atambue uwepo wako. Yaweza kuwa sisi tuko tunatafuta labda mchungaji aone, labda 1 2 3 4 aone. Mungu atusaidie tuondoe roho ya namna hiyo, bali tuwe na kitu tunapofanya kitu Mungu aone. Tuwe tunafanya kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Na jambo lolote utendalo lifanye kama unalitenda kwa Bwana, si kwa mwanadamu. Unapofanya kitu kwa ndugu yako, kwa mtoto wako, kwa mume wako, usifanye kama unafanya kwa mume wako, usifanye kama unafanya kwa mke wako, usifanye kama unafanya kwa mtoto wako, bali fanya kama unafanya kwa Bwana. Naye Mungu aonaye sirini atakujazi. Hata kama ni mtoto wako, fanya kama unafanya kwa Bwana. Hata kama ni jirani yako, fanya kama unafanya kwa Bwana. Hata kama ni kwa mtoto unamsaidia au ni yatima na kadhalika, usifanye kama unafanya kwa yatima, bali ufanye kama unafanya kwa Bwana. Kama ni kwa mtumishi wa Mungu unamsaidia hela ya maji, usifanye kama unafanya kwa mwanadamu, bali ufanye kama unafanya kwa Bwana. Kama ni mhitaji umempa chakula, usifanye kama unafanya kwa mwanadamu, bali ufanye kama unafanya kwa Bwana. Unampa Bwana. Atumie vizuri, atumie vibaya, shauri yake. Wewe haujampa mwanadamu, wewe umempa Mungu. Na huyo Mungu atabariki familia yako. Huyo Mungu atabariki uzao wa tumbo lako. Unachotaka utendewe na wengine, unachotaka utendewe na wengine, tenda wewe kwanza. Unataka na wewe siku moja watoto wako wakumbukwe, ukumbuke watoto wa wengine. Ukitaka Mungu akuinulie watu wa kukusaidia, na wewe saidia wengine ambao huwafahamu, naye Mungu atakuinulia vile vile. Unachotaka utendewe na wengine, na wewe tenda kwanza. So wewe unaweza kuelewa hicho kitu. Maana yake ni rahisi tu. Point yangu ni hii. Maana yake nacho point yangu nalenga hapa. Unapotaka Mungu akuinulie watu wakuombee, na wewe ombea wengine kwanza. Usitake Mungu akuinulie watu kukuombea wakati wewe hutaki kuombea wengine. Unapoombea wengine hata ambao hawakujui, unapokuwa unaombea watu waokoke, unaombea tu wengine hata wafahamu, na Mungu atakuinulia hivyo hivyo watu ambao hawakufahamu wakuombee nawe pia. Kama unaombea watoto wengine hata huwafahamu, unaombea kwa kuugua, unaomba juu ya watoto wao, unaomba juu ya familia za watu wengine, unaomba juu ya ndoa za watu wengine. Hivyo hivyo Mungu atakuinulia watu usiowafahamu, waombee ndoa yako. Hivyo hivyo Mungu atakuinulia watu usiowafahamu, waombee watoto wako. Hivyo hivyo. Kwa maana yake tujifunze kuombea wengine. Tujifunze kuombea watu wengine. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Kwa tumalizie hizi prayer point sasa. Tuombe hizi prayer point nyingine sasa. Prayer point ya C sasa. Nilikuwa naongelea kuhusu kubariki wengine. Tuombe Mungu awabariki na sisi pia tuwabariki wengine. C, point C sasa ya maombi yetu ya familia. Utaomba Mungu akulinde wewe na familia yako. Utaomba Mungu akulinde wewe na familia yako. Utaomba Mungu akulinde wewe na familia yako. Maana yake utaomba ulinzi sasa kwenye familia yako. Utaomba ulinzi, utamwambia Ee Bwana Yesu, ninaomba utulinde nafsi zetu na kuziponya. Tusiaibike maana tumekukimbilia wewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mwambie Bwana Yesu, ninaomba utulinde nafsi zetu na kuziponya, tusiaibike maana tumekukimbilia wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba utulinde nafsi zetu na kuziponya, tusiaibike kwa maana tumekukimbilia wewe. Ambapo tutasimamia ile Zaburi ya 25 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike maana nimekukimbilia wewe. Unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike maana nimekukimbilia wewe. Hiyo ni Zaburi ya 25 mstari wa 20. Unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike maana nimekukimbilia wewe.
Pointi D sasa, ambayo ni pointi yetu ya 4 katika maombi haya, utakataa na kukemea kila roho ambazo zimekuwa zikipambana kuharibu familia yako. Roho za kila aina ambazo zimekuwa zikipambana kuharibu familia yako. Iwe ni roho za magonjwa, roho za mafarakano na kadhalika, tutakemea. Tutaomba zaidi ya hapa ninavyotaja. Tunapokuwa kwenye maombi tutaomba zaidi ya hapa ambapo tunavyotaja. Tutasimamia kwenye ile Mathayo 15 mstari 13 ambayo tulisimamia juzi. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa kila pando ambalo limepandwa kwenye familia yako, kwenye ukoo wenu, leo tutaomba and then lita be uprooted, litang'olewa, litang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Na katika maombi haya mwishoni tutaomba na wale ambao wana issue ya uzao wa tumbo. Tutaomba na wale ambao wana issue ya uzao wa tumbo. Tutaombea una issue ya uzao wa tumbo, unasumbuliwa na tumbo, unaumwa na kadhalika, unatafuta mtoto na kadhalika, vyote tutaombea mwishoni. Kwa tutaanza kuomba alafu mwishoni tutaombea hayo. Na tutaombea kwa familia kwa upana. Tutaombea familia kwa upana. Tutaombea familia kwa upana. Kwa hiyo tuanze kuomba sasa, tuanze kuomba. Tuanze kuomba sasa, tutaanza kuomba, tutaanza kumsifu alafu tutaenda kwenye maombi yetu. Lakini kabla tujaingia sasa kwenye kumsifu, kuanza kuomba, nataka kuomba na wale watu wachache ambao wanataka kumpokea Bwana Yesu. Nataka niombe na watu maalum ambao wanataka kumpokea Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Upo unanisikiliza sasa na unataka umpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Leo hii upo unataka kumpokea Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu huwezi ukaenda kuomba kama haujamkubali Bwana Yesu. Huwezi ukatumia jina la Yesu kama haujamkubali kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ni lazima kwamba umkubali. Ni lazima umkubali. Ni lazima umkubali, umpokee awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima umkubali, lazima umkubali na umpokee. Lazima umkubali na umpokee awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima umkubali na umpokee awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Useme, mtumishi, dhambi imenichosha sasa, ninamhitaji huyo Yesu. Ninamhitaji huyo Yesu. Ninamhitaji huyo Yesu, kwa sababu Yesu anarudi, anarudi soon. Soon, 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 soon. Yesu anarudi soon. Na sijui utakuwa wapi Yesu akirudi, sijui utakuwa wapi Yesu akirudi. Yesu akirudi utakuwa wapi? Nilikuwa natafakari siku moja na watu kadhaa, and then tukawa nawaambia jambo fulani, nikawa nawauliza swali, nikasema, je, Yesu akija leo, Yesu akija leo atakukuta wapi? Atakukuta unafanya nini? Rafiki yangu mmoja akanichekesha akasema atanikuta nachezea simu. Umeelewa hicho kitu eh? Sasa muda mwingi anapenda kukaa na simu. Unaweza ukaimagine akija juma ngapi? Ijumaa. Nikawauliza, je, akija Ijumaa labda saa 4 za usiku ya Tanzania au masaa ya East Africa, akija saa 4 usiku itakuwaje? Atanikuta kwenye mkesha, kwenye usiku wa maombi. Nikasema okay, that's good. Akija Jumapili labda mida ya saa 4 saa 5 atakukuta wapi? Akasema atanikuta kanisani. Atanikuta kanisani. Akasema akija Jumatano, akija Jumatatu. Kwa hiyo Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Atakuja kulichukua kanisa lake. Na atakao kuja kuwachukua ni waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo. Ni waliomkubali tu, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kwenda mbinguni isipokuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inasema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia mimi. Kwa maana yake Yesu ndio njia ya kwenda mbinguni. Yeye ndio mlango. Hakuna mlango mwingine isipokuwa ni yeye. Hakuna mlango mwingine wa kuingia mbinguni isipokuwa ni yeye. Yesu ndio mlango. Yesu ndio hiyo njia. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja wa nyimbo za tenzi, nyimbo za na kadhalika, aliimba akasema, liko lango moja tu li wazi. Neno lango ni Yesu. Maana yake mlango wa mbinguni, geti la mbinguni ni Yesu mwenyewe. Ukimkataa huwezi ukaingia humo. Ili uingie humo lazima umkubali. Ukimkubali umetoboa. Kwa sababu yeye ndio mlango wa kuingia mbinguni. Yeye ndio mlango wa kuingia mbinguni. Na leo neema imemwagwa kila mahali. Imemwagwa juu yako. Anakubembeleza sasa Yesu. Umkubali.
Anakubembeleza kwa sauti ya upole, umkubali leo. Anakubembeleza mama yangu. Anasema kwa sauti ya upole, leo Yesu yupo amekaa kwenye kiti cha neema. Leo Yesu amekaa kwenye kiti cha rehema mbinguni. Amekaa kwenye kiti cha rehema. Lakini hatakaa kwenye kiti cha rehema milele. Kuna siku atakaa kwenye kiti cha hukumu, kwa hukumu wanadamu. Narudia tena. Leo Yesu anakubembeleza kwa maana amekaa kwenye kiti cha neema, kiti cha rehema. Anakubembeleza umpokee leo hii. Lakini siku inakuja hatakaa kwenye kiti cha rehema na neema, bali atakaa kwenye kiti cha hukumu, kuwahukumu mataifa. Ndivyo Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Anasema, nikatazama nikaona vitabu vimefunguliwa viwili, kitabu cha uzima na kitabu cha mauti. Na wale ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima, ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima, wakakamatwa na kutupwa katika jehanamu ya moto. Ambao hawajaandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima, ambao hawajaandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima, wakakamatwa wakatupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Nikuulize swali, je, jina lako una uhakika jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Si unaweza kuelewa hichi kitu? Umkubali Bwana Yesu leo, umwamini Bwana Yesu leo, na kila atakayeliitia jina la Bwana, jina la Yesu Kristo, ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Na hakuna jina jingine ambalo sisi tumepewa wanadamu ambalo litupasalo kutuokoa isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako kifuani ambao unataka kumpokea Bwana Yesu. Nimeongea maneno mengi, nadhani umeelewa. Unataka kumpokea Bwana Yesu, weka mkono wako kifuani, alafu sema sala hii. Sema sala hii kwa imani. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Bwana Yesu, niko mbele zako. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Uyafute makosa yangu yote. Ufute uovu wangu wote. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, leo ninakuamini wewe ni Bwana na Mwokozi. Ulikuja duniani ukafa. Ulikuja duniani ukafa na ukazikwa, Bwana Yesu, na siku ya tatu ukafufuka. Ninaamini uko hai. Ninaamini wewe ni Bwana. Bwana Yesu, ninakupenda kwa moyo wangu wote. Bwana Yesu, ninakupenda kwa moyo wangu wote. Karibu ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Karibu ndani ya moyo wangu Bwana Yesu. Karibu ndani ya moyo wangu Bwana Yesu. Tawala maisha yangu. Tawala roho yangu. Tawala nafsi yangu. Tawala mwili wangu. Na kila kitu nilicho nacho ukatawale Bwana Yesu. Tawala Bwana Yesu. Tawala Bwana Yesu. Tawala Bwana Yesu. Bwana Yesu, nijaze na Roho wako Mtakatifu. Nipe nguvu ya kushinda dhambi. Nipe nguvu ya kushinda dhambi. Nipe nguvu ya kushinda vishawishi. Nisirudi nyuma tena. Nikutumaini wewe Bwana Yesu mpaka siku utakapokuja kunichukua kwenda mbinguni. Nikutumaini wewe Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kuchukua hatua njema ambayo umeichukua leo. Biblia inasema hivi, na mwenye dhambi mmoja akitubu, malaika mbinguni wanashangilia. Kwa sasa hivi malaika mbinguni wanapiga tarumbeta, wanashangilia kwa ajili yako wewe kutubu, kwa ajili yako wewe kumwamini Kristo.
Mbingu inashangilia sasa kwa ajili yako. Biblia haijaandika kwamba mtu anapopona mbingu inashangilia, no. Biblia imeandika mwenye dhambi anapotubu. Mwenye dhambi. Mwenye dhambi ni muujiza mkubwa kuliko muujiza mwingine wote unavyoweza kufikiri. Mtu kumpokea Bwana Yesu ni muujiza mkubwa. Kwa mbinguni wanashangilia kwa ajili yako. Kwa Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza ukatafuta kanisa ambalo wanamwabudu Yesu Kristo na ukajiunga pamoja nao, ukajiunga pamoja nao. Pia uwe unasoma neno la Mungu, usiache kusoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu, nunua Biblia yako. Ni wanauza bei ndogo tu. Nunua Biblia yako, unaweza ukadownload hata kwenye simu yako, ukawa unasoma. Jitahidi kila siku unasoma. Masomo yapo mengi tu ambayo tumefundisha hapa YouTube, yapo Instagram mengi tu, yapo kwenye page yetu ya Facebook, yapo mengi tu. Unaweza ukawa unafuatilia, unaandika notes zako, unajifunza neno la Mungu, jinsi ya kuomba unajifunza, jinsi ya kulisoma neno unajifunza, jinsi ya kukuza imani yako unajifunza na kadhalika. Yapo masomo mengi sana ambayo yatakayokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Na pia kuna namba zinazopita kwenye screen yako, niandikie, sema mtumishi, nimempokea Bwana Yesu, nimempokea Bwana Yesu leo. Na sisi tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa ambao utakaokusaidia katika maisha yako ya wokovu. Kwa Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akubariki. Tuombe sasa, tuingie sasa kwenye kumsifu. Tuingie sasa kwenye kumsifu, tumsifu Bwana Yesu. Tumsifu Bwana Yesu sasa. Twende tumsifu kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Mwambie wewe Bwana Yesu, ninakusifu, wewe ni Mungu mwema. Wewe Bwana Yesu ni Mungu mwema, ninakusifu Jehova, ninakusifu Jehova. Katika jina la Yesu Kristo ninakusifu Bwana Yesu, ninakusifu Bwana Yesu, ninakusifu Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo nakusifu, nakusifu wewe, nakusifu Jehova, nakusifu Jehova. Katika jina la Yesu Kristo ninakusifu Jehova. Msifu yeye, msifu yeye sasa. Katika jina la Yesu Kristo msifu yeye. Mwambie Bwana Yesu ninakusifu, Bwana Yesu ninakusifu katika jina la Yesu Kristo. Msifu yeye, mwambie Bwana Yesu ninakusifu. Bwana Yesu nakusifu wewe, nakusifu wewe, nakusifu wewe. Wewe ni Mungu ambaye unastahili kupewa sifa. Wewe ni Mungu ambaye unastahili kupewa sifa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumsifu, endelea kumsifu, endelea kumsifu, endelea kumsifu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumsifu Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, wewe ni Mungu ambaye unastahili kusifiwa. Wewe ni Mungu ambaye unastahili kusifiwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni Mungu unastahili kusifiwa. Wewe ni Mungu Bwana Yesu ambaye unastahili kupewa sifa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakusifu wewe Bwana Yesu. Ninakusifu wewe Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ninakusifu wewe Jehova. Ninakusifu wewe Jehova. Ninakusifu wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Endelea kumuita Bwana Yesu, endelea kumuita Bwana Yesu, endelea kumuita Bwana Yesu, endelea kumuita Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumuita Bwana Yesu, endelea kumuita Bwana Yesu, endelea kumuita Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumsifu yeye, endelea kumsifu yeye, endelea kumsifu yeye, endelea kumsifu yeye katika jina la Yesu Kristo. Msifu yeye, msifu yeye, msifu yeye. Ni Mungu anayestahili kusifiwa, ni Mungu anayestahili kusifiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni Mungu anayestahili kusifiwa, ni Mungu anayestahili kupewa sifa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni Mungu anayestahili kupewa sifa, yeye ni Mungu anayestahili kupewa sifa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni Mungu anayestahili kupewa sifa. Yeye ni Mungu anayestahili kupewa sifa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kufungua kinywa chako ukimsifu. Endelea kufungua kinywa chako ukimsifu yeye. Endelea kufungua kinywa chako ukimsifu. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu nakupenda. Wewe Yesu ni Mungu mzuri, wewe Yesu ni Mungu mzuri. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu. Wewe Yesu ni Mungu mzuri, wewe Yesu ni Mungu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri, Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri, Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu ninakupenda. Yesu ninakupenda. Yesu ninakupenda katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu nakupenda, nakupenda, nakupenda. Yesu nakupenda, nakupenda, nakupenda katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda Baba yangu. Ninakupenda Yesu wangu kutoka ndani ya moyo wangu. I love you Jesus. I love you Jesus. I love you Jesus. I love you Jesus from the bottom of my heart. I love you Jesus. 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 I love you. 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 Mwambie Yesu nakupenda, nakupenda, nakupenda. Yesu nakupenda, nakupenda, nakupenda. Mwambie, mwambie, mwambie sasa. Mwambie kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu. Ninakupenda Bwana Yesu. Kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu. Kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu. Ninakupenda Jehova. Ninakupenda Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda Bwana Yesu. Nakupenda Bwana Yesu. Nakupenda Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Rakoshaka baba riketepe kosokoto. Ninakupenda Jehova, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Yesu Kristo, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu. Endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Nakupenda Yesu wangu mzuri. Nakupenda Yesu wangu mzuri. Nakupenda Yesu wangu mzuri. Nakupenda Yesu wangu mzuri. Ninakupenda Yesu wangu. Ninakupenda Baba yangu. Ninakupenda Baba yangu. Ninakupenda Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Nakupenda, nakupenda Yesu wangu mzuri. Ninakupenda Yesu wangu mzuri. Nakupenda Yesu wangu mzuri. Nakupenda Yesu wangu mzuri. Nakupenda Yesu wangu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nakupenda Yesu wangu mzuri. Nakupenda Yesu wangu mzuri. Nakupenda Yesu wangu mzuri katika jina la Yesu Kristo. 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 Nakupenda Yesu wangu mzuri. Nakupenda Yesu wangu mzuri katika jina lipitalo majina yote. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nakupenda Mungu wangu. Nakupenda Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. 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 Nakupenda. Mwambie Yesu nakupenda. Mwambie Yesu nakupenda. Hakuna Mungu mwingine kama yeye. Mwambie Bwana wangu nakupenda Yesu wangu. Bwana wangu nakupenda Yesu wangu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu nakupenda, mbembeleze yeye. Mbembeleze yeye, mwambie Yesu nakupenda. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Yesu wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Mungu usiyesema uongo. Mungu usiyesema uongo. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. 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 Mungu usiyesema uongo.
Mungu usiyesema uongo, Mungu usiyesema uongo. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu, wewe Yesu ni Mungu mwaminifu, wewe Yesu ni Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Yesu Kristo, ninakupenda Baba yangu. Yesu Kristo, ninakupenda Mungu wangu. Yesu Kristo, ninakupenda rafiki yangu. Yesu Kristo, wewe ni kila kitu kwangu, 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 wewe ni kimbilio langu, wewe ni kimbilio langu. Yesu Kristo, wewe ni kila kitu kwangu, wewe ni kimbilio langu. Yesu Kristo, wewe ni kila kitu kwangu, wewe ni kimbilio langu. Yesu Kristo, wewe ni kimbilio langu. Mwambie sasa Yesu, wewe ni kimbilio langu. Yesu Kristo, wewe ni kimbilio langu. Endelea kuomba, mwambie namna hiyo. Mwambie Yesu, wewe ni kimbilio langu. Yesu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni kimbilio langu. Yesu Kristo, wewe ni kimbilio langu, wewe ni kimbilio langu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, omba, omba baba yangu. Omba, omba, omba mama yangu, binti, amka omba, amka omba, amka omba. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni kimbilio langu. Bwana Yesu, wewe ni kimbilio langu. Bwana Yesu, wewe ni kimbilio langu. Bwana Yesu, wewe ndio msaada wangu, wewe ni msaada wangu. Bwana Yesu, wewe ni msaada wangu, wewe ni msaada wangu. Bwana Yesu, wewe ni msaada wangu, wewe ni msaada wangu. Bwana Yesu, wewe ni msaada wangu, wewe ni msaada wangu. Bwana Yesu, wewe ni msaada wangu, wewe ni msaada wangu. Bwana Yesu, wewe ni msaada wangu, wewe ni msaada wangu. Bwana Yesu, wewe ni msaada wangu, wewe ni msaada wangu. Bwana Yesu, wewe ni msaada wangu, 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 wewe ni baba yangu, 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 wewe ni baba yangu. Yesu Kristo, wewe ni baba yangu. Mwambie namna hiyo, mwambie Yesu Kristo, wewe ni baba yangu. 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 Yesu Kristo. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Mwambie Yesu Kristo, wewe ni baba yangu, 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 wewe ni baba yangu. Yesu Kristo, wewe ni baba yangu, wewe ni rafiki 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 yangu. Yesu Kristo, wewe ni msaada wangu, wewe ni msaada wangu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni ngome yangu, wewe ni ngome yangu. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni ngome yangu. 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 Wewe ni ngome yangu. Wewe ni ngome yangu. Mwambie namna hiyo, mwambie Yesu Kristo, wewe ni ngome yangu. Wewe Yesu ni ngome yangu. Maana ngome yako, maana ni ulinzi wako. Mwambie Yesu, wewe ni ulinzi wangu. Wewe Yesu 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 ni ulinzi wangu. Sina Mungu mwingine, sina msaada mwingine, sina kimbilio lingine, bali ni wewe tu Yesu Kristo, bali ni wewe Yesu Kristo. Sina Mungu mwingine, sina msaada mwingine, wala sina kimbilio lingine isipokuwa ni wewe tu Jehova, isipokuwa ni wewe tu Jehova, isipokuwa ni wewe tu Jehova, isipokuwa ni wewe Jehova, isipokuwa ni wewe Jehova. Sina kimbilio lingine isipokuwa ni wewe tu Bwana Yesu. Endelea kuomba namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu, sina kimbilio lingine. Bwana Yesu, sina msaada mwingine. Bwana Yesu, sina msaada mwingine, sina kimbilio lingine isipokuwa ni wewe. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio mponyaji wangu. Bwana Yesu, wewe ni mponyaji wangu. Bwana Yesu, wewe ni mponyaji wangu. Wewe Yesu ni mponyaji wangu. Wewe Yesu ni mponyaji wangu. Yesu, wewe ni mponyaji wangu. Wewe Yesu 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 ni mponyaji wangu. Endelea kumwambia namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni mponyaji wangu. Bwana Yesu, wewe ni mponyaji wangu. Bwana Yesu, wewe ni mponyaji wangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mama yangu usilale. Amka omba, amka omba, amka omba. Amka omba, amka omba, amka omba. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni mponyaji wangu. Bwana Yesu, wewe ni mponyaji wangu. Bwana Yesu, wewe ni mponyaji wa familia yangu. Bwana Yesu, wewe ni mponyaji wangu. Bwana Yesu, wewe ni mponyaji wangu. Mponyaji wangu, mponyaji wangu ni wewe Yesu Kristo. Wewe Yesu Kristo, wewe ni mponyaji wangu. Yesu Kristo, wewe ni mponyaji wangu. Yesu Kristo, wewe ni mponyaji wangu. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Yesu, wewe ni mponyaji wangu. Wewe Yesu ni mponyaji wangu. Katika jina lipitalo majina yote. Katika jina lipitalo majina yote. Wewe ni mponyaji wangu. Wewe ni mponyaji wangu. Wewe ni kimbilio langu. Wewe ni kimbilio langu. Wewe ni msaada wangu. Wewe ni msaada wangu. Wewe ni msaada wangu. Wewe ni msaada wangu. Wewe ni mkombozi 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 wangu. Mwambie namna hiyo. Mwambie namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu. Wewe ni mkombozi wangu. Wewe ni mkombozi wangu. Wewe Yesu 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 ni mkombozi wangu. Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu. Wewe Yesu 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 ni mkombozi wangu. Wewe ni mkombozi wa familia yangu. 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 Wewe ni mkombozi wa ndoa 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 yangu. Wewe ni mkombozi wa biashara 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 yangu. Wewe ni mkombozi wa maisha yangu. Wewe ni mkombozi wa maisha yangu. Endelea kumwambia Bwana Yesu, wewe ni mkombozi. Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu. Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu. You are my redeemer. You are my redeemer. You are my redeemer. You are my redeemer. You are my savior. You are my savior. You are my deliverer. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Mwambie, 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 mwambie. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Maadamu Mungu yupo kwenye kiti cha enzi kukusikiliza, unapokuwa unamwambia Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu, wewe ni mkombozi wa familia yangu, anashuka kuikomboa familia yako, anashuka kukomboa familia yako, anashuka kukomboa familia yako, kukomboa uchumi wa familia yako, kukomboa afya ya familia yako, kukomboa kila kitu. Wewe mwambie tu Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu. Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu. You are my deliverer, you are my savior, you are my redeemer. Majina yote ambayo unaweza kumpa, mwambie Bwana Yesu, wewe ni kila kitu kwangu. Wewe Yesu ni kila kitu kwangu. Wewe ni mkombozi wangu. Wewe Yesu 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 ni mkombozi wangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rakosakataba, robosatabababa. Yeye ni mkombozi wa familia yako, anakomboa familia yako. Endelea kuomba sasa, mwambie Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu, komboa familia yangu. Wewe ni mkombozi wangu, komboa familia yangu. Omba, omba sasa, ikomboe familia yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana Yesu, komboa familia hii, komboa familia. Unaweza kutaja hata jina la familia, unaweza kutaja hata jina la ukoo. Taja, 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 taja. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu. Wewe Yesu ni mkombozi wangu. Bwana Yesu, komboa familia yangu. Wewe ni mkombozi wa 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 maisha yangu. Wewe ni mkombozi wa maisha yangu. Wewe ni mkombozi wa watoto wangu. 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 Wewe ni Mkombozi wa watoto wangu, wewe ni mkombozi wa watoto wangu, wewe ni mkombozi wa watoto wangu. Hata unayetafuta watoto, weka mkono kwenye tumbo lako, weka mkono kwenye tumbo lako, mwambie Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu, wewe ni mkombozi wa uzao wa tumbo langu, wewe ni mkombozi wangu, wewe ni mkombozi wa uzao wa tumbo langu, mkombozi wa ndoa yangu. Mwambie tu namna hiyo, Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wa ndoa yangu, wewe ni mkombozi wa uzao wa tumbo langu, wewe ni mkombozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu. Endelea kuomba namna hiyo, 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 endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Endelea kuombea familia yako, kila eneo la familia yako, ombea, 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 ombea sasa, kila eneo la familia yako, weka mkono, weka mkono kwa watoto wako sehemu yoyote, kwa hili chochote ambacho kinaonyesha kitu chochote kwenye familia yako, omba, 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 iwe ni picha zao, weka mkono, omba, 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 omba. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wa familia yangu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mkombozi wa familia yangu, wewe ni mkombozi wa mume wangu, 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 wewe ni mkombozi wa mchumba wangu, wewe ni mkombozi wa mchumba wangu, wewe ni mkombozi wa mke wangu, wewe ni mkombozi wa mke wangu, wewe ni mkombozi wa watoto wangu, wewe ni mkombozi wa watoto wangu, wewe ni mkombozi wa biashara yangu, wewe ni mkombozi wa biashara yangu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Na nguvu ya ukombozi inapita kwenye maisha yako sasa. Nguvu ya ukombozi inapita kwenye familia yako right now in the name of Jesus. Nguvu ya ukombozi inapita kwenye uchumba wako, inapita kwenye ndoa yako, inapita kwenye biashara yako, inapita kwenye afya yako, inapita kwenye uzao wa tumbo lako, inapita kwenye uzao wa tumbo lako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya ukombozi inapita na kufungua. Nguvu ya ukombozi inapita na kufungua. Nguvu ya ukombozi iliyoachiliwa, nguvu ya ukombozi imeachiliwa juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni mkombozi, wewe ni mkombozi wangu. Bwana Yesu, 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 wewe ni mkombozi wangu, mkombozi wa biashara yangu, mkombozi wa biashara yangu, mkombozi wa uchumi wangu, mkombozi wa afya yangu, mkombozi wangu, mkombozi wangu, mkombozi wangu, mkombozi wa uzao wa tumbo langu, mkombozi wa afya yangu. Weka mkono pale unapoumwa, tamka Bwana Yesu, wewe ndio mkombozi wangu, wewe ndio mponyaji wangu, wewe ni mkombozi wangu, wewe ndio mponyaji wangu. Na utashangaa vifungo vinaachia, roho chafu zinaachia kwenye familia yenu waliofungwa, magonjwa yanaachia, iwe ni magonjwa ya kurithi yanaachia kwa jina la Yesu Kristo, iwe ni magonjwa ya kurithi yanaachia. Unaona watoto wanazalia nyumbani, mabinti wanazalia nyumbani, hizo roho zinaachia, roho za mafarakano zinaachia. Wewe ita tu Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu, wewe ni mkombozi wangu, wewe Yesu ni mkombozi wa familia yangu, wewe ni mkombozi wa familia yangu, wewe Yesu ni mkombozi wa ukoo wangu, wewe ni mkombozi wa ukoo wangu. Na nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea sasa, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea sasa katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwambie Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu. You are my savior, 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 you are my redeemer, you are my redeemer, you are my redeemer, you are my savior, you are my savior, you are my savior, you are my savior. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu ya ukombozi inapita kwenye maisha yako sasa. Nguvu ya ukombozi inatembea, nguvu ya ukombozi inatembea, nguvu ya ukombozi inatembea, inafungua familia yako, inafungua familia yako. Kila eneo la familia yako linafunguliwa. Nguvu ya ukombozi inapita, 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 nguvu ya ukombozi inapita. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu ya ukombozi inapita, nguvu ya ukombozi inapita, nguvu ya ukombozi inapita katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, ni mkombozi wangu. Mama yangu, endelea kuomba. Ni wakati wa vita, wakati wa maombi, ni wakati wa vita. Shetani afurahii hata kidogo kuona unaomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Paza sauti yako, paza sauti yako. Unatafuta kazi kwenye familia, mnatafuta kazi hampati. Mnatafuta kazi wote mmemaliza vyuo vikuu lakini kazi hamna. Mmetafuta mtaji imeshindikana. Weka mkono kwenye vyeti vyako, weka mkono kwenye CV zako, weka mkono kwenye ile biashara unayotaka kuomba, unataka kufanya, weka mkono juu yake. Mwambie tu Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu. Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wa biashara yangu, wewe ni mkombozi wa elimu yangu, wewe ni mkombozi wa watoto wangu, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, wewe ni mkombozi wangu. Wewe Yesu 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 ni mkombozi wangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hakuna mkombozi mwingine, hakuna msaada mwingine, hakuna kimbilio lingine isipokuwa ni wewe Yesu Kristo. Ni wewe tu Yesu Kristo. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Wewe endelea kusema tu Bwana Yesu, wewe ni mkombozi wangu, wewe ni mkombozi wangu, wewe ni mkombozi wa familia yangu, wewe ni mkombozi wa familia yangu. Wewe tamka namna hiyo, tamka namna hiyo, na nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka, nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka, nguvu ya Roho Roho Mtakatifu inashuka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea sasa katika jina la Yesu Kristo. Jambo jipya linatendeka kwenye familia yako, jambo jipya linatendeka kwenye maisha yenu, jambo jipya linatendeka sasa katika jina la Yesu Kristo. Jambo jipya, Yesu anakomboa, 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 anamkomboa mama yako, anamkomboa baba yako, anamkomboa mjomba wako, anamkomboa shangazi yako, anakomboa watoto wako, anamkomboa mume wako, anamkomboa mke wako, anakomboa watoto wako, anakomboa wajukuu wako. Yesu anakomboa, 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 anakomboa. Kwa maana yeye ni mkombozi wetu, kwa maana yeye ni mkombozi wetu. Mwambie Yesu, wewe ni mkombozi wangu, wewe Yesu ni mkombozi wangu, wewe Yesu ni mkombozi wangu, wewe Yesu ni mkombozi wangu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa, Bwana Yesu achilie neema katika familia yako ya kumjua yeye. Omba Yesu achilie neema katika familia yako ya kumjua yeye katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kumjua yeye, achilie neema, neema ya ukombozi, neema ya ukombozi katika jina la Yesu Kristo iwe juu ya familia yenu katika jina la Yesu Kristo. Wakapate kumjua, iwe ni watoto wako wakapate kumjua Kristo, iwe ni watoto wako wakapate kumjua Kristo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kumjua yeye inaachiliwa juu yao, inaachiliwa juu yao, juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya watoto wako, juu ya wazazi wako. Neema ya Kristo inaachiliwa, neema ya kumjua yeye inaachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Macho yao yanafunguliwa, fahamu zao zinafunguliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Bwana Yesu achilie neema katika familia yako ya kumjua Yesu zaidi, ya kumjua yeye zaidi, ya kumjua yeye zaidi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Taja, wataja hata majina yao. Mungu muokoe fulani, Mungu muokoe fulani, neema yako iwe juu ya fulani, neema yako iwe juu ya fulani. Uokoe Bwana Yesu, wakakujue wewe, wakakujue wewe. Muokoe fulani Bwana Yesu, muokoe fulani Bwana Yesu. Okoa, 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 okoa Bwana Yesu, wakapate kukujua wewe, wakapate kukujua wewe kwamba wewe Yesu Kristo ni Mungu wa kweli, wakapate kukujua wewe Bwana Yesu kwamba wewe Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli, wakapate kukujua wewe, wakapate kukujua wewe kwamba wewe ni uzima wa milele, wakapate kukujua wewe Yesu ni uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba baraka sasa. Omba Mungu ambariki kila mmoja katika familia yako. Omba Mungu ambariki kila mmoja katika familia yako. Omba namna hiyo. Mungu ambariki kila mmoja katika familia yako. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Mwambie Bwana Yesu, mbariki kila mmoja katika familia yangu katika jina la Yesu Kristo. Umbariki kila mmoja katika familia yangu, afanikiwe katika kila kifanyacho. Bwana Yesu, umbariki kila mmoja, umbariki Bwana Yesu kila mmoja, iwe ni wazazi wangu uwabariki, iwe ni ndugu zangu uwabariki, iwe ni mume wangu umbariki, iwe ni mke wangu umbariki, iwe ni watoto wangu uwabariki. Bwana Yesu bariki, iwe ni wajukuu wangu bariki Bwana Yesu, bariki Bwana Yesu, bariki Bwana Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba kwa jina la Yesu, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu awabariki, Bwana Yesu awabariki katika kila wakifanyacho. Bwana Yesu akawabariki, iwe ni kazi za mikono yao, iwe ni kilimo, iwe wanafanya kazi, Bwana Yesu akawabariki, iwe wanatafuta kazi, Bwana Yesu akawabariki, Bwana Yesu akawabariki, Bwana Yesu akawabariki. Wanaosoma, Bwana Yesu akawabariki kwenye mitihani yao, Bwana Yesu akawabariki, Bwana Yesu akawabariki, Bwana Yesu akawabariki. Wanaotafuta uzao wa tumbo, Bwana Yesu akawabariki katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba ulinzi sasa. Omba Mungu akulinde wewe na familia yako. Omba Mungu akulinde wewe na familia yako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie, he Bwana Yesu, unilinde nafsi yangu, unilinde Bwana Yesu, ulinde Bwana Yesu nafsi za familia yangu, unilinde Bwana Yesu, unilinde Bwana Yesu, mimi na familia yangu, utulinde Bwana Yesu. Waombe ulinzi sasa, kila mmoja. Omba ulinzi juu yao, omba ulinzi juu yao, omba juu ya ulinzi juu ya familia yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Rakoshata brokoshikata robokojeke peto sokoto brada lika brokoshika braria leke bokojaka brada lokoshakata baba roboshaka baba raboshakatabo. Ulinzi juu ya watoto wako, ulinzi juu ya watoto wako, ulinzi kazini kwako, ulinzi kwenye uchumi wako, ulinzi, ulinzi, ulinzi kwa mume wako, kwa mke wako, ulinzi kwa mchumba wako, ulinzi, ulinzi kwa uzazi wako, ulinzi wa Kristo, ulinzi, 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 ulinzi. Omba sasa, omba, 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 omba ulinzi juu yao, ulinzi juu yao wote, omba ulinzi juu yao wote, omba ulinzi juu yao wote, omba ulinzi, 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 ulinzi juu yao, ulinzi juu yao, ulinzi juu yao, ulinzi juu yao, katika jina la Yesu Kristo, ulinzi juu yao, ulinzi juu yao, ulinzi juu yao, ulinzi juu yao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ulinzi, ulinzi juu yao, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba ulinzi juu yao, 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 katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba ulinzi juu yao, endelea kuomba ulinzi juu yao, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba ulinzi juu yao, endelea kuomba ulinzi juu yao. Endelea kuomba ulinzi, endelea kuomba ulinzi juu yao katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba ulinzi juu yao katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Ulinzi juu yao, ulinzi juu yao, ulinzi juu yao, ulinzi juu yao, ulinzi juu yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ulinzi juu yao, ulinzi juu yao, ulinzi juu yao, ulinzi juu yao. Sema ulinzi juu ya mume wangu, ulinzi kazini kwake, kwenye biashara zake, kwenye kilimo chochote, omba ulinzi juu yake, omba ulinzi juu yake, juu ya mke wako, omba ulinzi, omba ulinzi, omba ulinzi, omba ulinzi juu ya watoto wako, juu ya mchumba wako, omba ulinzi juu yao, juu ya wazazi wako, juu ya ndugu zako, omba ulinzi juu yao, omba ulinzi juu yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba ulinzi juu yao, omba ulinzi juu yao, omba ulinzi juu yao, omba ulinzi juu yao katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba ulinzi juu yao, omba ulinzi, omba ulinzi, omba ulinzi, omba ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akawalinde, Mungu akalinde nafsi zao, Mungu akalinde nafsi zao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akalinde nafsi zao wasiaibike, ni Mungu akalinde nafsi zao wasiaibike. Mungu akalinde familia yenu isiaibike, kwa maana mmemkimbilia yeye, kwa maana mmemkimbilia yeye, kama hiyo Zaburi ya 25 mstari wa 20 kwamba unilinde nafsi yangu na kuniponya nisiaibike, maana nakukimbilia wewe Bwana, maana nimekukimbilia wewe Yesu, nisiaibike milele, nisiaibike milele, nisiaibike milele. Bwana Yesu, uilinde familia yangu tusiaibike, utulinde Bwana Yesu tusiaibike, utulinde Bwana Yesu tusiaibike, utulinde Bwana Yesu. Tusiaibike, utulinde Bwana Yesu, tusiaibike, utulinde Bwana Yesu, utulinde Bwana Yesu. Endelea kuomba ulinzi, endelea kuomba ulinzi. Mwambie Bwana Yesu awalinde, mwambie Bwana Yesu awalinde. Usinyamaze kimya, endelea kuomba. Usinyamaze kimya, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu awalinde, mwambie Bwana Yesu awalinde, mwambie Bwana Yesu awalinde katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rato soko brada basata, rekete beko soko brada, lekete beko soko bradia, lika broko shataba, roko shataba katabo, rakatabo shakatabroro, lika broko shakabrada, lika bo shata, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba kwa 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 jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba kwa jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akapate kuwalinda. Bwana Yesu akapate kuwalinda. Sasa tunaenda kuombea prayer point nyingine. Tunakwenda kuombea prayer point nyingine. Tunaenda kukataa na kukemea kila roho ambazo zimekuwa zikipambana kuharibu familia zetu. Kila roho ambazo zimekuwa zikipambana kuharibu familia zetu. Ni roho nyingi tu za kila aina ambazo zilikuwa zinapambana kuharibu familia zetu. Roho za mafarakano, unaona kwa mafarakano kwenye familia hujawahi kuona. Unaona roho za mafarakano kwenye familia, kwenye ukoo ambao hujawahi kuona. Roho za mafarakano za kila aina, roho za magonjwa. Roho za magonjwa, tutakwenda kukemea roho za magonjwa kila aina. Unayeumwa ndio wakati wako sasa huu wa kuomba. Unayeumwa ndio wakati wa kuomba sasa. Unaona kwenye familia kuna kitu, roho fulani ambao unakuta mnazalia nyumbani, mnazalia nyumbani. Huo ni mfano, natoa mfano. Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi na kadhalika. Vitu kama hivyo. Unakuta kalenda, unakuta shetani ameweka kalenda labda kwenye familia, watu wanakufa tu mwezi fulani, mwezi fulani. Au unakuta mmezika, mmezika, hamjapumzika, afu mnazika vijana, angalau ingekuwa ni wazee above 60 na kuendelea mbele. Lakini unakuta ni vijana, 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 vijana. And then vinafuatana, vinafuatana, vinafuatana. Naona familia inaisha sasa. Familia inaisha. Lazima tusimame mbele za Bwana tukiomba rehema, and then Mungu akatukumbuke. Tukapate kuona Mungu akatukumbuke. Mungu akatukumbuke. Mungu akatukumbuke. Tukakemea kila roho za kila aina, premature death, vifo vya kabla ya wakati, kemea roho za magonjwa, futa kila kalenda za kipepo, kila mipango ya adui ambayo imepanga juu ya familia yenu. Tunakwenda kuomba sasa. Ni wakati wa mapambano, ni wakati wa vita. Tunakwenda kuomba sasa. Tunakwenda kuomba juu ya familia, kila roho ambazo zinakuwa zinashambulia familia. Ziwe tunazifahamu kwa majina au hatuzifahamu kwa majina, lakini zinajua nguvu iliyopo katika jina la Yesu. Zinafahamu kutii mamlaka. Unapokuwa unatamka kwa jina la Yesu, zinatii mamlaka na zinaachia. Unapo magonjwa yanafahamu mamlaka. Unapotamka mamlaka, magonjwa yanaachia. Vifungo vinaachia. Kamba za mauti zinaachia. Kamba za magonjwa zinaachia. Kamba za madeni zinaachia. Unakuta mama yako au baba yako alikuwa kila akishika kitu kizuri lazima kife. Kila kitu kizuri kinakufa. Kila kitu kizuri akishika kinakufa. Akinunua TV ikiwa mikononi mwake tu lazima ife. Akiendesha hata gari ya mtu lazima ife. Na kadhalika na kadhalika. Inakuwa namna hiyo. Kwa mikono yake inakuwa ni mikono ya kuharibu. Unaweza kuona kwa hiyo hakuna kitu ambacho anafanya. Hakuna kitu ambacho anafanya kinafika mwisho. Fulani alifanya biashara vizuri and then kafa. Mpaka leo hajanyanyuka tena. Na fulani hivyo hivyo, na fulani hivyo hivyo, na fulani hivyo hivyo. Na wewe pia unaona inataka kutokea pia. Unaona inataka kutokea pia. Au unakuta watoto wa fulani walikuwa wanafanya vizuri darasani, akafika darasa fulani, sekondari kadhaa, ikaanza kufanya vibaya, hujawahi kuona. Ilimtokea kwa fulani, ikatokea kwa fulani, ikatokea kwa fulani. Sasa tunakwenda kuomba, tunakwenda kukataa kila roho za uharibifu katika familia zetu. Tunakwenda kukataa kila roho za uharibifu katika familia zetu. Tunakwenda kukataa hizo roho za uharibifu katika familia zetu. Tunakwenda kukataa kila roho za uharibifu katika familia zetu. Tunakwenda kukataa sasa. Tuombe sasa, tuombe. Ita damu ya Yesu sasa, ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye familia yangu, damu ya Yesu kwenye maisha yangu, damu ya Yesu kwenye familia yangu, damu ya Yesu kwenye familia yangu, ita tu damu ya Yesu, ita tu damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ita hiyo damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu.
Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu katika kila eneo, katika kila eneo la familia yako. Ita tu damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu, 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 endelea kuita damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo, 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 endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu, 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 endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu, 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 endelea kuita damu ya Yesu Kristo, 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 endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Waita tu damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Weka mkono wako tumboni sasa. Ukiita damu ya Yesu, ukiita damu ya Yesu, ukiita damu ya Yesu, ukiita damu ya Yesu, weka mkono wako kwenye tumbo, alafu ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Weka mkono wako tumboni, alafu ita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwa familia yako, damu ya Yesu kwa familia yako, damu ya Yesu kwa wazazi wako, damu ya Yesu kwa watoto wako, damu ya Yesu kwa mume wako, kwa mke wako, kwa mchumba wako, damu ya Yesu, ita tu damu ya Yesu, ita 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 damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu, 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 endelea kuita damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita hiyo damu ya Yesu katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea katika jina lipitalo majina yote. Damu ya Yesu inatembea, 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 damu ya Yesu inatembea katika jina la Yesu Kristo. Inafungua familia hiyo, inafungua familia yako, inafungua, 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 inafungua kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo, kila roho, kila roho, kila roho, vifungo vinavunjika, vifungo vinavunjika, vinavunjika, vinavunjika. Weka tu mkono wako kwenye tumbo afu ita tu damu ya Yesu, alafu mimi nitaendelea kuomba. Weka tu mkono kwenye tumbo lako afu ita tu damu ya Yesu kwenye familia yangu. Wewe taja tu majina, wewe ita tu damu ya Yesu kwenye eneo fulani, ita tu namna hiyo, alafu mimi nitakuwa naomba, naendelea kuomba katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu inafungua. Hizo roho zote zinaondoka, hizo roho zote zinaondoka, hizo roho zote zinaondoka, vifungo vyote vinaondoka, magonjwa yanaondoka, yanaondoka, vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote vya kila aina vinaachia, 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 vinaachia kwa jina la Yesu Kristo. Vyote vinachomoka, vyote vinachomoka, vyote vinachomoka, vinaachia kwa damu ya Yesu Kristo, vinaachia kwa damu ya Yesu Kristo, vinaachia kwa damu ya Yesu Kristo, vinaachia kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo inapita, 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 inapita sasa katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo linafungua sasa. Damu ya Yesu inapita, inafungua. Damu ya Yesu inafungua kila roho za kila aina zilizokaa kwenye familia yako, zilizokaa kwenye familia yako, zilizokaa kwenye uzao wa tumbo lako, katika jina la Yesu Kristo, zilizokaa kwa mume wako, zilizokaa kwa mtoto wako, zilizokaa kwa mke wako, zinaachia kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho zinaachia kwa damu ya Yesu Kristo, zinachomoka, zinaondoka kwa jina la Yesu. We pepo hauna mamlaka, we pepo hauna mamlaka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Mwachie baba huyu, mwachie mama huyu, ondoka kwa jina la Yesu Kristo, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mafarakano zinachomoka, zinaachia, zinachomoka, zinaachia, zinachomoka, zinaachia, zinachomoka, zinaachia. Achia familia hii, achia familia hii, achia familia hii, achia familia hii kwa jina la Yesu Kristo. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka vifungo vyote, magonjwa ondoka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Mateso, roho za maskini kwa jina la Yesu Kristo, roho za madeni kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka, ondoka kwenye familia hii, ng'oka, ondoka kwenye familia hii. Roho za kutokuolewa, roho za kuzaliwa nyumbani, roho za kila aina, roho za kukataliwa, roho za kukataliwa, roho za kila aina kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Uendelea kuita tu damu ya Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, inafungua, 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 inafungua. Endelea kuita damu ya Yesu, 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 endelea kuita damu ya Yesu. Kwenye tumbo lako, unatafuta uzao wa tumbo, weka mkono tumboni. Naombea wote ambao wanatafuta uzao wa tumbo, weka mkono tumboni, alafu ita tu damu ya Yesu, lisafishe tumbo lako. Weka tu namna hiyo, damu ya Yesu safisha tumbo langu, damu ya Yesu safisha tumbo langu. Ukiona hata uchafu unatoka, we acha tu. Ukiona unatapika, we acha tu. Ukiona unakohoa, we acha tu vitoke. Ukiona unabeua, we viache tu vitoke. Ukiona unapiga miayo ya nguvu, we viache tu vinatoka, viache tu vinatoka. Ukiona una sweat kupita kawaida, viache tu vinatoka, viache tu vinatoka, viache vinatoka. Wewe endelea kuita tu damu ya Yesu. Hata kama unapiga miayo ya nguvu, wewe viache tu vinatoka. Hata kama unatapika, wewe viache tu vinatoka. Hata kama unajisaidia haja kubwa haja ndogo, viache tu vinatoka. Hata kama unaona damu inatoka, wewe acha tu Roho Mtakatifu asafishe tumbo lako. Wewe weka tu mkono kwenye tumbo lako, alafu tuita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu, damu ya Yesu inasafisha tumbo lako mama yangu, katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichokuwa kimekaa kwenye tumbo lako, kinachozuia usipate ujauzito, kinachoharibu mimba, kinaondoka kwa jina la Yesu, kinaondoka kwa jina la Yesu, kinaondoka kwa jina la Yesu. Kila kinachoharibu mimba, kila kinachoharibu mimba, kilichokaa ndani ya tumbo lako kinang'oka, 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 ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Vinachomoka, waende kuita damu ya Yesu. Kila kinachoharibu mimba zako, kile kinachoharibu mimba, kilichosababisha uvimbe, huu uvimbe unayeyuka kwa jina la Yesu. Hizo fibroids, hizo cysts zinayeyuka. Hiyo UTI isiyokoma inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo PID inaondoka. Hizo cysts zinaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hormonal imbalance inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Hayo majini mahaba yanaondoka. We spiritual husband, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka, ondoka. Toka kwa damu ya Yesu. You spiritual husband hauna mamlaka. You spiritual wife hauna mamlaka. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Toka Kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za nyoka zinazotembea kwenye tumbo la mama huyu, roho za nyoka zinazotembea kwenye tumbo la mama huyu, zinazotembea kwenye tumbo la baba huyu, ninazikomandi kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, chomoka, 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 ondoka, chomoka, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka. Uliyekaa kwenye tumbo la mama huyu, uliyekaa kwenye tumbo la baba huyu, ninakukomandi kwa damu ya Yesu Kristo, ninakukomandi kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoka kwa damu ya Yesu, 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 ondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, uliyekaa kwenye kichwa, uliyekaa kwenye shingo, uliyekaa kwenye koo, uliyekaa kwenye mapafu, uliyekaa kwenye mbavu, uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye miguu, uliyekaa kwenye mikono, kwenye viganja vya mikono, chomoka, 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 chomoka. Endelea kuita tu damu ya Yesu, na nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea na kuweka huru. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anafanya operation kwenye tumbo lako. Wewe unayetafuta uzao wa tumbo, sema Roho Mtakatifu fanya operation kwenye tumbo langu. Roho Mtakatifu fanya operation kwenye tumbo langu. Omba namna hiyo. Na unayetaka uponyaji, omba namna hiyo, mwambie Roho Mtakatifu fanya operation, Roho Mtakatifu fanya operation, Roho Mtakatifu fanya operation. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Unapitia changamoto kwenye ndoa yako, weka mkono kwenye tumbo lako, mwambie Roho Mtakatifu fanya operation kwenye ndoa yangu, fanya operation kwenye ndoa yangu. Unapitia changamoto kwenye uchumi, unapitia changamoto kwenye biashara yako, weka mkono kwenye tumbo lako, mwambie Roho Mtakatifu fanya operation, fanya operation, fanya operation, fanya operation, fanya operation. Na Roho Mtakatifu anafanya operation sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anafanya operation, operation Roho Mtakatifu inafanyika sasa katika jina la Yesu Kristo. Jambo lolote likitokea sasa, wewe acha tuendelee tu kuomba. Mwambie tu Roho Mtakatifu fanya operation, Roho Mtakatifu fanya operation, Roho Mtakatifu fanya operation katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa watoto wako, watoto wako wanasoma, mwambie Bwana Yesu fanya operation kwa watoto wangu kwenye masomo yao, fanya operation, fanya operation, fanya operation, fanya operation, fanya operation, operation Roho Mtakatifu, operation Roho Mtakatifu. Watoto wako ni wakorofi watundu, mwambie tu Bwana Yesu afanye operation, mwambie tu Bwana Yesu afanye operation, mwambie Bwana Yesu fanya operation kwa watoto wangu, Bwana Yesu fanya operation kwa watoto wangu, Bwana Yesu fanya operation kwa watoto wangu, fanya operation, fanya operation, operation Roho Mtakatifu inaendelea sasa, operation ya Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu inaendelea, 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 operation ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Kwenye tumbo lako mama yangu, operation inaendelea, kwenye tumbo lako inaendelea, operation ya Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu. Kile kilichokuwa kimekaa kimeziba mirija yako, mama ambaye mirija imeziba, weka mkono kwenye tumbo lako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anafanya operation, Roho Mtakatifu anafanya operation kwenye hilo tumbo, Roho Mtakatifu anafanya operation katika jina la Yesu Kristo. Unapata ujauzito, dalili zote, unashangaa mimba inapotea. Weka mkono kwenye tumbo lako na Roho Mtakatifu anafanya operation katika jina la Yesu Kristo. Operation ya Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu kwako wewe mama na kwako wewe baba katika jina la Yesu Kristo. Operation baba, unatafuta uzao wa tumbo, unatafuta mtoto, weka mkono kwenye tumbo lako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya operation kwako, nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya operation kwako katika jina la Yesu Kristo. Unasumbuliwa na low sperm count, premature ejaculation, zote hizo kwa majina yake. Nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya operation, nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya operation katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anafanya operation sasa, Roho Mtakatifu anafanya operation sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu ni mwema, kwa sababu wewe Mungu ni mzuri. Mshukuru Bwana Yesu sasa kwa ajili ya maombi haya. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya. Ni mambo makubwa ambayo amefanya jioni ya leo. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu kwa mambo makubwa ambayo ametufanyia jioni ya leo. Oh, hallelujah, glory to Jesus. Rako saka brodo saka baba. Mshukuru Bwana Yesu sasa, mshukuru Bwana Yesu kwa mambo makubwa ambayo amefanya jioni ya leo. Ni mambo makubwa mengi ambayo amefanya leo, ambao hawana watoto wamepokea, ambao hawana kazi wamepokea, ambao ni wagonjwa sasa ni wazima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Walikuwa wanahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu wamepokea. Mshukuru Bwana Yesu sasa, mshukuru Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, nasema asante Jehova, ninasema asante Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante Bwana Yesu, ninasema asante Bwana Yesu katika jina lipitalo majina yote. Ninasema asante Jehova, ninasema asante Jehova, ninasema asante Bwana Yesu. Ninakushukuru, ninakushukuru kwa matendo makuu ambayo umeyafanya jioni ya leo.
Ninakushukuru kwa matendo makuu ambayo umefanya kwenye maisha yangu, ambayo umefanya kwenye ndoa yangu, ambayo umefanya kwenye familia yangu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa matendo yako makuu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa matendo yako makuu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa kukomboa familia yangu, kukomboa watoto wangu, kukomboa uzao wa tumbo langu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninarudi mbele zako kwa moyo wa shukrani nikisema asante Jehova, nikisema asante Bwana Yesu. Ninasema asante Jehova Nisi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la mshukuru Bwana Yesu kwa kuponya ndoa yako. Ndoa zimepona. Mshukuru Bwana Yesu. Ndoa zimepona, zimekuwa revived. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, nasema asante Jehova. Ninasema asante Jehova katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maombi ya leo. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa kututembelea hapa studio kwa nguvu ya namna hii Bwana Yesu. Ninasema asante Jehova Nisi, ninasema asante Bwana Yesu kwa kuwatembelea watoto wako Bwana Yesu. Ninasema asante, ninasema asante Bwana Yesu kwa kuwa Mungu umekuwa mwema kwetu leo. Ninasema asante Bwana Yesu kwa sababu Mungu umekuwa mwema kwetu leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante Bwana Yesu kwa kuwa Mungu umekuwa mwema kwetu, kwa kuwa Mungu umekuwa mwema kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante Bwana Yesu, ninasema asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe Mungu umekuwa ni mwema, kwa kuwa wewe Mungu umekuwa ni Mungu mzuri kwetu. Tunasema asante Bwana Yesu.